Moja ya rekodi ambayo nimeweza kuipata kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na ngoma hii ya Harmonize ambayo ameshirikiana na Mbosso ni kwamba ngoma hii imeweza kuweka rekodi nyingine mpya, sio tu kwa ukanda wa Tanzania bali Afrika Mashariki. Sasa ngoma hii kwenye upande wa digital platform, hapa tunazungumzia Audiomack, ngoma hii imeweza kufanya mambo makubwa sana, na mambo hayo kwanza kushika namba moja katika nchi tofauti tofauti, ambapo tunaona kupitia ukurasa wa Konde Gang nimeweza kupata kuhusiana na streaming au wale walio stream kupitia mtandao wa Audiomack. Manake ni kwamba ngoma hii imeweza kufanya vizuri katika chati katika digital platform. Sasa basi hapa kaa nami mwanzo mwisho kufahamu ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea, na hapa wamezungumzia leo. Leo sio sizungumzii leo, bali nyimbo inaenda kwa jina la Leo, ambapo wanazungumzia chart position on digital platform. Hapa kuna Audiomack, Apple Music, Boomplay pamoja na YouTube. Kwa hiyo na swipe left hapa, baada ya kuswipe left, ninaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri katika nchi zifuatazo. Kwanza ni Kenya, Oman, Burundi pamoja na Tanzania. Sasa ambapo tunaona hii ndio main content, ambapo tunaona ushirikiano wa Mbosso pamoja na Harmonize umezaa kitu kikubwa sana. Kwanza kabisa Audiomack pale nchini Kenya, top song, yani ngoma ambazo ziko top. Hii ngoma imeshika namba 2 kwa mara ya kwanza tangu ngoma hii itoke na kwa mara ya kwanza tangu collaboration kati ya Harmonize pamoja na Mbosso kufanyika. Na tunafahamu kabisa nchini Kenya tunaona Mbosso ana mashabiki wengi sana. Nchini Kenya Mbosso ana mashabiki wengi mno, na hasa kutokana na uhodari wake wa kuimba maneno ya Kiswahili ambayo kiukweli ni magumu, au sio? Lakini pia tunaona katika ngoma hii ameweza kuongea maneno mazuri ambayo kiukweli yameweza kuwateka mashabiki wengi sana. Kwa hiyo walio stream hiyo ngoma pale Kenya imekuwa top song, imeshika namba 2 na soon inaenda kushika namba 1. Ukiachilia mbali na nchini Kenya, kule Oman ngoma hii imeweza kushika namba 1 kwa mara ya kwanza tangu itoke. Lakini pia ukitoka pale Oman ukishuka pale Burundi, Afrika Mashariki, ipo namba 1, iko namba 1 Burundi. Kwa hiyo unajua mashabiki kutokea pale Burundi nadhani wanafahamu kabisa moto wa Mbosso Khan pamoja na Harmonize, na sijui kama wakiandaa show hawa jamaa sijui itakuwaje. Nchi nyingine ni Tanzania. Tanzania kiukweli wala hakuna maswali mengi hapa, ni namba 1. Kwa hiyo kwenye upande wa Audiomack hii imefanya vizuri. Sasa ukija katika upande wa Boomplay, upande wa Boomplay leo charts position on digital platform, hapa nazungumzia number 1 top searched song on Boomplay Tanzania. Kwa hiyo kwa Kiswahili wanamaanisha kwamba ndio ngoma ambayo inashika namba 1 nchini Tanzania, au sio bwana? Kwa upande wa Boomplay, nyimbo inayotafutwa zaidi, yani top searched song, yani watu wanapotype pale ni ngoma hii ambayo inatafutwa zaidi katika mtandao wa Boomplay. Hii ni digital platform, yani huko hakuna ujanja ujanja wa maroboti. Tunaona kuna wengine wananunua ma viewers na vitu kama hivyo, lakini huku watu wana stream na unapata namba ambayo kiukweli ni exact kabisa, tofauti na platform nyingine. Kumradhi, tunaona katika upande wa Tanzania imeshika namba 1, kwa hiyo wakaandika keep streaming. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa ni kitu kikubwa na wameweza kufanya vizuri, na hasa ukiangalia katika hizo nchi nilizokutajia, nimekutajia Burundi, nimekutajia Kenya, nimekutajia Oman, huko kote ngoma hii inafanya vizuri zaidi. Na mmoja kaandika Gen Z tuendelee kushambulia mpaka Konde afunike hii digital platform tushike namba 1, maanake nataka afunike katika digital nyingine platform. Kwa hapa bado Spotify najua mkali wa wiki na imani kabisa kwamba Harmonize anaanza kufanya kitu kikubwa sana. Mwingine akaandika balaa jingine mjini, au sio bwana? Kwa hiyo tunaona upande wa hii ngoma inafanya vizuri zaidi, lakini ukiachilia mbali na hivyo tunazungumzia kuhusiana na, lakini sio kwa ukubwa huu tu ambao unauona sasa hivi, ni kwamba Harmonize amejipanga kisawasawa mwaka huu wa 2026 unapoanza afanye vitu vikubwa. Kwanza kabisa Tunaona kila kitu kiko on set na tunaona album itakuwa ni album bomba kabisa, na tunafahamu kabisa kwamba huu ndio muda sasa wa Harmonize kuweza kurelease album yake, na sio ngoma hizo tu, kuna ngoma nyingi sana ambazo ameshirikiana na wasanii wakubwa ambao tunaona wanatokea nje ya Tanzania. Kwa hiyo album yake itakuwa ni album bomba kabisa, na pia tumeona amejipanga kabisa kuhakikisha kabisa kwamba anafunika. Competition bado ni kubwa sana kwa sababu tunaona kwa upande mwingine tunaona wengine washaanza kuzungumza kwamba Marioo ni mkali, lakini pia tunaona kwa upande mwingine wanasema kwamba Zuchu, yeah, of course hao wote wanazungumza kwamba ni competitor wa Harmonize, lakini sasa tangu tu baada ya kuweza kutoa ngoma hii inaonekana kabisa kwamba Harmonize amerudi mjini na hata mashabiki wamefurahishwa na kitendo cha Harmonize kumchukua Mbosso katika ngoma yake. Unaona kabisa kwamba hata kwenye ujumbe wake ambao ameweza kumsifu na kumshukuru Mbosso na kusema kabisa kwamba huyu ni msanii mkali na kiukweli ameweza kufanya makubwa ambayo kiukweli hakuwahi kutegemea, lakini pia namshukuru sana kwa sababu tunaona amesema kabisa kwamba anamshukuru Mbosso na pia kwa maneno anayotumiaga Mbosso ndio imefanya ngoma hii kufika mbali. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kwa upande wa nchi ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili, ngoma hii wakisikiliza vizuri wanaona kabisa kwamba ni ufundi, ni mafundi wawili. Kwanza kabisa kizuri ni kwamba Harmonize hajawahi kuangusha mashabiki zake, lakini pia Mbosso hajawahi pia naye kuangusha mashabiki zake. Kwa hiyo ni imani hapa kuna uwezekano wa kutoka kwa ngoma nyingine. Hapa inasubiriwa official music video, au sio bwana? Inasubiriwa official music video kwa sababu hii ni official visualizer. Sasa sijui kama wanaishia hapo ama watatoa video nyingine, lakini tunaona sasa hivi kumekuwepo na utandawazi kidogo, teknolojia imekuwa kwa mtu anaweza akatoa dance challenge, anaweza akatoa official lyrics video, lakini kwenye upande wa video unaweza kushangaa video inaweza kuja kutoka hata mwakani. Kwa hiyo sasa baada ya hili jambo kutokea ni kwamba Harmonize ameshajua kwamba mashabiki zake sasa wanataka nini. Tunaona namba zinaongea, tunaona watu wamefurahishwa, lakini pia hata mashabiki pia wamependa ushirikiano wao. Kikweli ni ngoma ya kutulia, ngoma ya mapenzi, inazungumzia hisia za mapenzi, na hata ukisikiliza vizuri inaelezea vitu fulani ambavyo kiukweli watu walikuwa wamevimisi, na hasa ukizingatia huu ni msimu wa sikukuu, Harmonize amewapa zawadi mashabiki zake, ambapo kwa namna moja ama nyingine ni muda mrefu walikuwa wamesubiria, lakini huu ndio wakati wa kuweza kuenjoy good music from Konde Gang. Sina maneno mengi, tukutane katika habari nyingine nyingi kibao katika upande wa Mkubwa Media. Hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.